Kajala ameamua kuandika ujumbe mzito sana kiukweli, ambao kwa lugha nyepesi, ujumbe ambao unalenga ni kiasi gani yuko serious kumtetea Harmonize na penzi hili lao kwa jambo lolote lile. Sasa ameweka picha hii unayoitazama kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kwamba "I love him because the entire world is against us", kwa maana ya kwamba nampenda kwa sababu dunia yote ipo kinyume na sisi. Yani kwa kifupi ni kwamba dunia haikubali ama haikubaliani na sisi. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ambayo inazidi kumpa nguvu Kajala ya kumpenda Harmonize, kwa sababu tayari dunia yote kwa maelezo yake ni kwamba haiwaungi mkono, haiko upande wao. Sasa haya ni maneno mazito sana kiukweli, ambayo kwa lugha rahisi yanaashiria kwamba Kajala ameamua kuweka wazi ama kuonesha ni kiasi gani kwamba sasa hivi hatojali chochote kile ambacho kitatokea na atalipigania penzi lake na kumlinda Harmonize na kumpenda Harmonize, kwa sababu tayari anafahamu kwamba dunia haiwaungi mkono ama iko against wao. Sasa kiukweli ni sentence fulani hivi ambayo ina uzito mkubwa sana na ina tafsiri nyingi kutokana na mengi ambayo yanaendelea. Maybe kuna vita ambazo pengine ameshaanza kuziona na ndio maana anaandika vitu kama hivi, kwa sababu tunafahamu ni mengi sana yalitokea kipindi ambapo wameachana na hata wakati wanarudiana kuna mengi pia ambayo yametokea. So kwa hiki ambacho amekiamua kukiweka wazi leo hii akisema kwamba anampenda Harmonize kwa sababu hiyo dunia ya kwamba haiwaungi mkono wao ama haiko upande wao, ni kwamba yuko tayari kwa lolote lile na atamlinda ama kumprotect Harmonize kwa nguvu zake zote. Ukiangalia sasa hivi kwenye peji yake ya Instagram, chochote kile ambacho Harmonize anakiposti kuhusu mapenzi yao lazima Kajala atakirepost, ama lolote lile ambalo Harmonize ataliandika, Kajala naye utaona namna ambavyo ana react na kuliunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni ile tafsiri ya kwamba ule mwili mmoja, ile ya kwamba lako langu langu lako, ndio hicho ambacho pengine Kajala anakionyesha hapa. Anyway, nilikuwa napitia kwenye comments watu wengi, mashabiki ambao ni wanaikubali hii couple wamefurahi sana kiasi kikubwa kuona Kajala anaandika ujumbe mzuri na mzito kama huu. Nadhani ukitafakari hii kauli kwa upande mwingine wa pili utapata picha ya kiasi gani kwamba Kajala this time amekubali kuingia miguu yote miwili na hakuna tena kurudi nyuma, na liwalo na liwe, lolote atakalokumbana nalo huko mbele basi atapambana nalo kuhakikisha pengine analinda mahusiano yake ya mapenzi hili ambalo sasa hivi kwa dalili zilizopo ni kwamba wanaelekea kufunga ndoa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.